Mjamaa.
Umwambie aangalie kamera aseme yeye ni MCA wa wapi. Kwanza tuanze hapo.
Ana ni
Mimi naweza pigana na kiwete kama hiki.
Songa hivi.
Mtu hata ako na siku mbili tangu atoke kule nini India.
Ni mambo gani haya? Mjamaa.
Hizi hata ya munada amesimamia. Kazi ya mwisho, ngoja, kazi ya mwisho alipewa na gavana. Na nimekuambia hii ni mara, nimerudia mara ya pili ya kumwaga pombe haramu. Ile pombe ati anaenda kumwaga, alikuwa anaenda nayo kwake. Anaita vijana kuwauzia, akafutwa. Ni MCA wa wapi huyu?
Wanajua mimi niliibiwa kura, lakini wananchi wananidhamini.
So uliibiwa kura?
Oh.
Ngapi? Aliibiwa kura ngapi?
Niliibiwa kura mbili. Sasa
Tusaidia hapa. Tusaidia.
Kwanza wewe. Kwanza. Kwanza. Kitu gani? Wewe mzee. Kitu gani? Wewe mzee, kitu gani?
Wewe ni mtoto kasia takataka blood fucking
Wagoja, usituse mtoto wako. Usituse mtoto wako. Kwa sababu ya tabia yako na urekebishe bwana.
Urekebishe.
Na kwa kurekebisha, rekebika bwana. Rekebika bwana. Wewe rekebika. Rekebika mzae. Rekebika. Ngoja wewe, kuja. Kuja wewe, hata una adabu. Sasa bwana nani? Sasa huko ni nini? Nini? Sasa ona.
Mbona mnapigana mkiwa wawili? Ni nini mbaya? Hiyo ndio swali nimekuja kwanza kuuliza. Ni nini mnaulizana?
Nani wanapigana?
Si nyinyi wawili. Na wewe mbona unapiga baba yangu? Mnaulizana nini na baba yangu?
Msichana. Huyu ni baba yako, si ni kweli?
Usimuite msichana.
Na nikuulize, na kama hiyo ndio maswali, kwa nini ukuje kwa media kuuliza hiyo maswali?
Nimekuja
Mimi kama MCA ninaingilia wapi kuhusu katikati ya yako na baba yako?
Nimekuja kwa media kwa sababu ya kitu moja. Kitu ya kwanza, mlimleta kwa media nyinyi wenyewe, mkamchapa kwa media nyinyi wenyewe. Mbona nisilete kwa media?
Jambo la nani alikuambia sisi tulimleta kwa media? Yeye, hebu muulize, ama sio yeye alikuja kwa media kusema ya kwamba amesikia ya kwamba ati tunamharibia jina. Yeye sio kwetu aliletwa, ni yeye alijileta huku kusema ya kwamba ati tunamharibia jina. Na wacha nikuambie msichana, ile jina anasema imeharibiwa ni hivi. Jambo la kwanza, alikuwa anasema nimemwibia kura na nilimshinda na kura 2,000. Jambo la pili, huu ni mwaka wa pili tangu uchaguzi uishe. Kama aliibiwa, kwa nini hakuenda kulalamika kwa IEBC ama aende kotini kama vile tuliona uchaguzi wa president, wakati watu wa opposition walisikia hawakuridhika, walienda Supreme Court kustaki our president ya kwamba aliiba kura, lakini wakati evidence zote zilitolewa kwa mahakama, kukaonekana president aliwini halali. Kwa nini baba yako kama aliibiwa kura hakukuja, hakuenda kotini kutafuta haki yake? Jambo la tatu, we hujui ile mambo baba yako wamefanya na mke wangu. Jambo la kwanza, my firstborn nilikuja kurealize ni wa baba yako.
Dad, ni kweli?
Goja, goja, wacha nikuambie, goja, goja, goja nikuelezee. Hiyo ni jambo la kwanza, na mpaka message ziko hata kwa simu zake zile walikuwa wakiandika na bibi yangu. Jambo la pili, msichana, wewe naona wewe ni mwerevu, wewe ni mwerevu. Jambo la pili, huyu alikuwa analala na mke wangu, akaacha mama yako wanafanya mapenzi Na mke wangu. La tatu ile ina ya kustua sana, walishikana wakauza saba zangu mbili, wakauza gari zangu mbili.
Nikauza mali yako aje?
Sikiza, sikiza, wakati wako utafika. Alafu walikuwa wanashikana na mke wangu, mimi ni impeachiwe ili waache huyu. Walikuwa na mpango aache mama yako na mimi mke wangu aniache, waende wakakae na yeye.
Kwa hivyo unataka mahusiano na msichana.
Mimi nikukuelezea na kuelezea na
Na kutongoza.
Dad, ngojea.
hiyo mambo yote, ngoja, hiyo mambo yote ni ile nimekuelezea, ile mambo umeona kwa runinga, si ni kweli?
Relax.
Hiyo mambo yote ndio umeona kwa runinga.
Nimeona.
Nimerudia kwa sababu hiyo ni na evidence. Hata saa hii tunaongea na wewe, mke wangu hayuko kwangu. Niliita wazee kimila na desturi ya kwetu, akachukuliwa akapelekwa kwa baba yake, na hapa tu kwa hii ofisi aliwitness ya kwamba Alex ni mtoto wa huyu, na wakasema walikuwa na mipango ya kwamba mimi nikiimpeachiwa huyu ale MCA waache mama yako na mimi mke wangu aniache, waende wakaanze maisha. Hiyo ndio ile mambo unasema ati baba yako ameharibiwa jina.
Dad, niko na swali moja.
Yes. Uliza swali.
Hiyo mambo yote anasema ni kweli?
Mimi ile mambo naona hapa. Kuongea ukweli. Sema huyu anakutongoza, anataka
Dad, hapa hakuna kutongozana.
Hiyo ni mambo, si mwambie hiyo ni mambo ile umepata kwa media, sio sahi.
Ninakuuliza swali. Hiyo mambo yote ni kweli?
Ni mimi ni kuongeza, nimeongeza. Ni ile mambo umeona kwa media. Si wewe umesema hiyo mambo umeona kwa media na ukasema baba yako anaharibiwa jina.
Okay. Yeah, niliona.
Nimerudia hiyo mambo ukiwa ati ni ya ukweli.
Sawa.
Hakuna jina inaharibiwa.
Dad, nataka utuoneshe hizo message. Nionyeshe hizo message ndio niamini.
Sasa nikuulize msichana wangu. Hiyo ni kunikosea heshima.
Na kukosea heshima aje?
Mimi nachukuanga simu yako kwa
So in short, huyo mtoto ni wako, si ndio?
mtoto mgani? Sasa unaona kunikosea heshima.
Huyo mwenye anasema Alex whatever.
Hakuna mtoto wako hapo. Wewe unajua ni wewe.
Na si nionyeshe message basi.
Siwezi.
Nionyeshe message.
Ah.
Huwezi onyesha mtoto wako mimi.
Siwezi, hata mimi sichokolangi simu yake. Hii simu yangu ni ya mimi kwa biashara.
Dad, nionyeshe message ndio niamini hizo message anasema ndio niamini.
Hapana.
Huyu alikuwa hata sijui huyu hapendi mama yako.
Yangu ni ya
Alikuwa wakati wote, hata wakati yule huyu bwana yake ama baba yako hakuwa analala kwake, kwa kwenu, walikuwa wanaenda Mombasa na mke wangu. Mambo yote, hata zile nyumba walikuwa wakaenda kule Mombasa, ninajua mpaka zile malisiti walikuwa wanarent kule.
So dad, mambo yote mimi nilikuwa nadhani huyu ni yeye na makosa, lakini wewe ni yuko na makosa.
Sasa nikuulize msichana wangu, unaungana na mahali
Si mwambie kupatie, mwambie kupatie simu kama ni uongo.
Na nionyeshe message.
Hata saa hii najua bwana nani, hata saa hii najua si mke wangu alipelekwa kwao na wazee.
siwezi kuonyesha.
For sure, kama ni ukweli, kwa vile na ule Mungu naombaga, mimi najua hata saa hii wanaendelea kuwa na wanasiliana na mke wangu. Na mkitaka kujua saa hii mchukue hizi namba na simu zake, muangalie messages ama muangalie dial calls. Kama hawapigianagi na yeye, mjue mimi ninadanganya. Saa hii mimi najua hata saa hii wanaendelea na kuongea na wao.
Na tuonyeshe hizo message.
Bring your phone. Tuna confirm.
Ah, siwezi.
Kama ni ukweli apeane.
Hizi ni simu za kuhudumia wananchi.
Apeane kama ni ukweli. Ninajua hata saa hii wanaongeleshana na mke wangu. Hata saa hii wanaendelea kuongelea na nani?
Ndio viongozi mlichagua washerati.
Dad, nyamaza. Ngojea.
Ngoja nini?
MCA.
Siwezi ngoja. Wewe unaungana na maafisa, unaungana na msichana wangu.
Ngoja, ngoja kwanza. Nani?
Sasa okay.
Chukua simu hizi.
Si amekataa na
Huyu mtoto wake akiwa hapa, mtoto wake akiwa hapa.
Ukitaka mtoto wako akuamini na akutrust, leta hizo simu.
Ngoja kwanza muulize kwanza kabla uchukue simu, muulize kama anaongeaga na huyo mke wangu.
Unaongeanga na mke wa huyu?
Sina mahusiano na mke wangu
Haya, leta.
Kama wanaongea sio uhusiano. Ulize kama wanaongeaga.
Mimi nimemuuliza tu kuongea, mnaongeanga?
Hapa tunaongea wapi?
Haya.
Tunapatana kwa kanisa.
Wewe mke wa huyu mna uhusiano gani na mke wa huyu?
Nilikuambia kitambo, hata nilielezea hizo siku nyingine nilikuwa hapa kwa hii media. Nikasema uhusiano wangu na mke wa huyu ni pale kanisa katika ushirika. Tunashiriki kanisa moja.
Haya, sasa proof kwa mtoto wako, mtoto wako amekuja hapa kukutetea. Na kama anakutetea pia wewe muonyeshe love. Show her love.
Provide the phone, weka hapo kwa meza hapa, ama umpe aangalie kenye anataka.
No.
Hapo
Nami hata sipeane simu.
No, no. Hiyo siwezi kubali.
Msiangalie message. Msiangalie message.
tuangalie tu.
Kama mimi ni mdanganyaji, kama mimi nadanganyana, mchukue simu zake, muangalie dialed calls. Si amesema haongeagi na yeye, muangalie dialed calls kama wanaongea. Mimi najua hata leo waliongea, hata leo wameongea.
Naona anaficha simu.
Okay.
Sikuficha na simu. Hizi ni simu za kazi.
Ngoja. Ngoja kwanza.
Hizi za kuhudumia mwananchi.
Sawa. Ninaweza agree na MCA venye anasema cause I remember, ngoja dad nyamaza.
Oh, wewe unaungana na maadui zangu. Unaungana na maadui zangu.
Ngojea, I remember kuna time uliendanga one week ukaambia mom ati ametumwa kazi.
Of course. Kazi na nani? Kazi gani?
Remember akakuja na sasa alikuja tena shilingi hata bob hakukuja nayo.
Aha.
Tena tukakakaa tena anakuja leo, kesho anakosa kukuja. Ukimuuliza kwenye yako ni kazi.
Aha.
So hapa nimekuja kujua wewe ni uko na uliza.
Nitakuuliza maswali matatu.
Ulize.
Unalishwa na nani?
Ni wewe unanilisha.
Unakaa kwa nani?
Mimi ninakaa kwangu.
Ushawahi lala njaa?
Hapana, sijailala njaa.
Haya, sawa. Hiyo pesa yote naendanga mimi najituma huko nje, natafuta, napiga biashara, piga biashara,
Siulize baba yako ni kitu gani anakosa kwa mama yako, ni kitu gani
Yeah.
nakuja kulalisha.
anakosa, ni kitu gani anakosa kwa mama yako ili aanze kuenda kurandaranda wanawake wengine na huko.
Tena unakuja kuniwekea kwa.
Exactly.
Wacha kusikiza maadui zangu.
Mimi hata naweza kuwa side yake, naweza kuwa side yake cause ninasikia kona point.
Na mnajiunga na maadui zangu mnipige.
Juu ile mambo anasema ni inaendanisha na tabia yenye unafanya.
Tabia gani? Heshimu babako, heshimu babako.
Kama anasema mnaenda na hata kama ni babangu.
Babako ni mzazi.
Kama sio hivyo watu wanaishe, nionyeshe message ndio niamini.
Hizi ni simu za kazi, hizi za kumhudumia wananchi.
Siwezi.
Wananchi wa gani? Wewe si mwananchi, hata kama ni mtoto wake si mwananchi.
Hizi ni akaunti zangu. Akaunti zangu ni simu yangu.
Najua aje dad, mimi nilikuwa nimekuja kukutetea lakini I'm done. Nimeona wewe ni mbaya.
Toa simu.
Basi.
Siwezi toa simu. Hizi ni simu za kazi.
Acha mimi nijiondoe.
Ngoja kidogo, nataka uridhike.
Kama
Ngoja, hata sijakwambia mambo yote. Kaa hapo.
mwambie mambo yote.
Wacha.
Mwambie.
Ngoja. Huyu hata wakati unasema alikuwa ametumwa kazi, unajua amekaa more than 8 months akiwa hana kazi yoyote, kwa sababu hata ile alikuwa amepewa na gavana ya kumwaga pombe haramu alifutwa. Sio ati hivyo ulikuwa unasema ati yeye alimwambia ati ni kujiuzuru, amejiuzuru. Hakujiuzuru. Hakujiuzuru, ni yeye mwenyewe alifutwa kwa sababu alikutwa ile pombe hakukuwa na mwaga, alikuwa na eda anauzia vijana, pengine hamkuwa mnajua. Ni mambo mengi sana huyu mtu amefanya.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Mimi hupenda watu. Na hata kama mnasema salamu watu usalimia, wacha nisalimie watu. Ndasalimia watu kama Victor Protas. Kuna watu kama Vivian, Veronica na wale wengine. Thanks for your support, thanks for subscribing to this YouTube channel as a family of True K TV. Tuko pamoja na bado tunaendelea kusonga mbele sisi wote. Msahau pale kutembelea @RealitySparkMedia, pia bonyeza pale chini. Hi guys, ndani ya nyumba tuko na MCA mwenyewe. Welcome Mr.
Asante. Thank you very much.
Mary Immaculate, mamake Yesu. Karibu. Na okay, tumekuwa tunangojea babako, hata ndio huyu. Karibu. Kiti ndio hii. Meeting sasa imekuwa ya watu wengi. Tukiwa kando, mzee karibu. Tumekuwa na msichana wako. Pole, sikuwa nimekuambia huyu ako ndani ya nyumba.
Ndani ya mambo imejirudia tena hapa.
Asikujirudia. Mtoto wako anataka hapa kujua venye mambo inaendelea. Na sisi huwa hatufichi na hatufanyangi vitu za chini chini.
Nani?
Hivyo ndio hatufanyangi. That is why we are here. Na mtoto wake alikuwa anataka kuona MCA na
Anaona huyu hii burukenge hii anaiona aje?
bado akasema okay, tusianze kwa
Na umwambie asini ngoja umkumbushe. Nilimwangusha mara mbili. Nilimwangusha uchaguzi, na wakati mwingine tulikuwa hapa kwa ofisi nikamwangusha.
na ukamwona.
Asithubutu nisimwangushe mara ya tatu mbele ya mtoto wake.
Ukaangusha nani mwizi wewe mlaghai?
Aya, tafadhali tuache hiyo kwanza, tukaribishe mwenye mgeni mheshimiwa mwenye amewaita hapa wote ni huyu.
Asante sana mheshimiwa.
Yeah, sasa mheshimiwa, is your dad here? Take over.
Sasa dad, nikuulize.
Niko na swali moja tu nataka kukuuliza. Hiyo story nasikia ati sijui kuna mtoto uko na yeye uko nje, sijui ni wa huyo MCA, ni ukweli?
Mtoto mgani huyu?
Dad, do you love me?
I love you of course.
Na mbona si uniambie ukweli?
Mbona sasa unilete kwa media kuniconfront mambo ya mtoto mwingine?
No, niambie.
Sina mtoto mwingine.
Najua unaweza kosa, unaweza niambia si brother yangu, alafu akuwe ni yeye ananioa, alafu itakuwaje?
Ngoja kwanza Jay.
Unaona hiyo ni disrespect.
Ngoja kwanza. Mimi nimesikia huyu msichana amekuja kuuliza baba yake kuhusu Alex.
Baba kuhusu Alex.
Na mimi nimeingilia wapi? Kwa sababu mimi nimeingilia wapi hapa?
Ameingilia wapi?
Kwa sababu kama already nimesikia ameuliza baba yake kuhusu nini, mimi ni ya kwanza niambiwe nimeingilia wapi?
Wewe kitu ilikuleta hapa ilikuwa uulize mbona babaka alikuwa anapigwa. That was the reason. I think that was the case.
No, najua mimi hata cha kimenistua, mimi nimesikia saa hii.
Wewe ni mtoto kasia takataka blood fucking umeungana.
Wagoja, usituse mtoto wako.
Mtoto ni wangu, lazima nipee mtoto wangu discipline.
Usituse mtoto wako kwa sababu ya tabia yako Bwana.
Hautanifunza kulea mtoto wangu. Hautanifunza kulea mtoto wangu.
Na urekebishe Bwana.
Enda urekebishe kwako, hakuna pombe.
Na kwa kurekebisha, rekebika Bwana.
Kuja wewe ni mtoto wangu.
Rekebika Bwana. Wewe rekebika.
Huyu si baba yako, mimi ni mzazi wako.
Rekebika mzae.
Hai.
Rekebika.
Unanitusi?
Nakutusi juu sasa wewe mjinga sana
Sasa unatusi wewe mtoto wako. Sasa unamtusi kwa nini? Unamtusi kwa nini? Usitame mtoto wako tafadhali.
Lazima nipee mtoto wangu discipline.
Unamchapa kwa nini? Na umekataa kumpatia simu zake.
Kutetea.
Unakuja kutetea nani? Wewe unanikosea heshima. Unajiunga na maafisa.
Ni shida gani umekosewa?
Chama cha kweli.
Surely.
Wewe unajiunga kama unatongoza mtoto wangu useme.
Sasa namtongoza nini?
Watu
Namtongoza nini? Mimi namtongoza nini?
MC unatongoza mtoto.
Si peana simu. Peana simu kama hamuongeani na huyo mke.
Wewe babako, unapea simu ukiwa nani wewe mtoto?
Na unamuuliza nini? Yaani wewe unaonyesha watoto wako nini?
Sasa una heshima wewe.
Unaonyesha watoto wako nini?
Shenzi wewe takataka.
Sasa unamtusi kwa nini?
Haina
Unataka shenzi wengine.
Unamtusi kwa nini? Unamtusi ngoja wewe, kuja wewe hata una adabu. Sasa bwana nani? Sasa huko ni nini? Nini? Sasa ona.
Sasa
Nilimwambia huyo mtu ni brother ya Setani.
brother,
Huyo ni, unasikia zile maneno anaongelea mtoto wake. Angalia ile maneno anaongelea mtoto wake. Na kwa nini mimi najua hata saa hii sio hata sio kuongea tu na yule alikuwa mke wangu, hata kukutana wanakutana, hata pengine alilala kwake, hata pengine alilala kwake.
Wanakutana na mke wako
So hiyo ndio tabia yake.
Yake.
Na ningetaka sana siku moja uite bibi yake, hata kuangalia bibi yake tu hivi, unaona vile huyo mwanamke amekuwa ako na stress kwa yale mambo anapitishwa na huyu, kwa sababu mambo mengi anajua vile bwanake anaenda kufanya na wanawake wengine na huko nje.
Yanaendelea.
So ni vyema umlete hapa hata yeye uone ya kwamba ako na uchungu. Yes.
Sawa. Mzee, mimi huwa tunafanya venye watu wanataka. Na I think msichana amekuja hapa pia kusupport babake na kujua ukweli. Mimi sina lingine. Mzee, umemaliza?
Mimi nimemaliza ile namwambia bado True K Family mnafanya kazi mzuri. Na hata wakati wa leo nasema tu kuna jambo nitafanya kwa hii ofisi yenu, kwa sababu mlikuja mkanifungua macho.
Ndio hiyo MCA.
Mimi nigeuliwa.
Ulisema ulikuwa umeanza kukuwekewa nini?
Ile nini? Ile ya kuosha vyombo.
Umeanza kuwekewa hizo.
Mimi ile steel wire Ya kuosha sufuria ilikuwa imepangwa kwa sababu mke wangu na Karigithi hao walikuwa wanataka waniangamize waendelee na hiyo mali.
Steel wire. Ndio hiyo sasa.
But Mungu naye ni nani?
Nani?
Alimtuma na mimi ninaendelea vizuri maisha yangu, siasa, kijana yangu Alex anaendelea na mtihani na tuko salama.
Akatutuma. Mko salama.
Yes.
Mzee, I think tumefikia hapo. Our people, us, True K TV, comment there down. Are we doing a good job? Tunafanya kazi mzuri ama tunafanya nini? Mimi nimesema thank you my people for those who love Director Kitoo and our show. Comment down there.
Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.